بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Safar mwaka wa 1440، katika darsa ya kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. Tulifikia باب بيان شيء من أنواع السحر. باب بيان شيء من أنواع السحر. Mlango huu atataja المصنف رحمه الله adilla zinazobainisha sehemu katika aina za sihri. ومناسبة هذا الباب لكتاب التوحيد أن المصنف رحمه الله لما ذكر في الباب الذي قبل هذا السحر مناسبة وهم لانغو kuweka katika kitabu hiki ni kuwa mwandishi rahimahullah alipotaja katika mlango wa kabla mlango huu, alipotaja as-sihr, uchawi, ذكر في هذا الباب شيئا من أنواعه لكثرة وقوعها. Katika mlango huu akataja sehemu katika aina za uchawi au sihr kwa wingi wa aina hizi alizozitaja kutokea. Mara nyingi aina hizi atakazozitaja hutokea katika mujtamaa. Wa khafaiha ala nnas, ingawa pamoja na wingi wa kutokea jambo hili limefichikamana kwa watu, bimaana hawajui kuwa kitendo wanachokifanya hawa ni sihri. Hatta dhannuha min karamati al-awliya, mpaka wakafikia kudhania kuwa ni katika karamat al-awliya, katika yale mambo ambayo Allah amewakirimu nayo mawalii. Na mfano wake ni baadhi ya mapote ya kisufi, taona katika zile dhikri zao hujidunga na vyuma, kwa chuma akajidunga kwenye shavu lake akatoa kwa upande wa pili, ama akatia kile chuma mdomoni kakimiza kisha kakitoa. Watu wakawa wachukulia kuwa hizi ni katika karamat al-awliya, bali wao ndivyo wanavyotaka watu wafikirie kwa hizi ni katika karamat al-awliya. Na ukweli wa mambo ni sihr na kutumia mashetani. Kama kwa mfano, nafikiri kuna klipu yaenezwa ya watu wasoma dhikiri, kisha shekhe amekaa akikupa mkono ashikwa na kama shoti sharukaruka. Zile ni katika sihr wanazozitumia, na kwa ujinga wa watu wakadhania kuwa ni katika karamat al-awliya, kwa Allah amewakirimu na lile jambo, lakini ukweli wa mambo ni sihr wanaoitumia, kutumia majini katika kazi yao wanaoifanya. Wa ala bihim al-amr ila an abadu ashabaha fawaqa'u fi ash-shirk al-azim, bali ili jambo likawapelekea mpaka kuwaabudu Wale walio na mambo kama haya wakaangukia katika shirki kubwa, waliyadhu billah. Qala rahimahullahu ta'ala, qala Ahmad, wa huwa al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Ahmad anayekusudiwa hapa ni al-Imam Ahmad ibn Hanbal. قال أحمد حدثنا محمد بن جعفر هو المشهور بغندر الهذلي البصري، ثقة مشهور. قال حدثنا عوف وهو ابن أبي جميلة المعروف بعوف الأعرابي، ثقة. عن حيان ابن العلاء قال حدثنا قطن بن قبيصة عن أبيه هو قبيصة بن المخارق الهلالي، صحابي مشهور، أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن العيافة والطرقة والطيرة من الجبت. قال عوف ابن أبي جميلة: العيافة زجر الطير، والطرق الخط يخط بالأرض. Mtume sallallahu alaihi wasallam atubainishia aina za sihr, aina za vile vinavyohesabika kuwa ni katika sihr. Akasema innal iyafa. Auf rahimahullah akaeleza maana yake, al-iyafa zajru at-tayri, ni kule mtu kumgutusha ndege, kamfukuza ndege hivi. Atafaul biasmaiha wa aswatiha wa mamarriha, nao ni kule kuwa na tafaul, kutarajia mazuri kwa majina ya ndege au sauti zao au njia wanazopitia. Bimaana ilikuwa wakati wa jahiliya, mtu anapotaka kusafiri kwa mfano, ili ajue safari yake ile itakuwa ni vizuri kwake yeye kusafiri au kutosafiri, hutoka asubuhi, akimuona ndege mbele yake akamgutusha yule ndege. Yule ndege akiruka amtizama aenda upande gani. Kwa mfano akienda upande wa kulia, maana yake safari yake ni nzuri, ende. Yule ndege akiruka upande wa kushoto, maana yake safari yake ni ya ukorofi, asiende. Abu Dharr walala, jinsi akaingia mdomoni, funga mdomo. Kwa hivyo akienda upande wa kulia yatafaal, sema basi safari itakuwa mzuri. Kushoto au sauti ya ndege, atoka ataka kuanza safari yake, asikia kunguru kwa kwa kwa, yarudi zake. Kwa nini? Hii sauti bwana si nzuri, kutatokea balaa huko. Lakini akitoka na ili liko mpaka leo, akisikia sauti ya mwewe, sauti nzuri, eagle, enda. Hivi ndivyo walivyokuwa wakifanya kwa ndege. Na kuna ndege fulani ukimwona yule ndege yule korofi kabisa, ukimwona yule usiende kokote, utavunjika mguu, utafanyika hivi, utafanyika hivi. Au itikadi ambao wengi wengi, nasema wengi maanake mpaka wengi sana waitakidi kuwa buma ambaye huitwa bundi, sio bundi, baba watoto yule mumita hivyo, eti akitua katika nyumba fulani basi kutakufa mtu. Akitua tu ile katika nyumba fulani kutakufa mtu. Hii ni itikadi ambayo ipo mpaka leo. Mimi nashangaa, yani yule mnyama maskini pengine labda ni kheri kuja kwa sababu yule panya yule amekuja pale, labda ameona panya akamtafuna kenda zake, hana chochote maskini, akasingiziwa itikadi kama hizi. Al-iyafa, Qala wat-tarqa huwa al-khatt yukhattu bil-ardi, ay yakhutuhu ar-rammalun wa yad'una bihi ilma al-ghaib. Ni mistari huchorwa na wapiga ramli, kisha wakadai kwa kupitia mistari kama yale wajua mambo ya ghaibu yaliyofichika. Mtume sallam akasema minal jibti. Qala al-Hasan wa huwa al-Hasan al-Basri rannatu ash-shaytan, rannatu ash-shaytan. Wa hadha tafsir lil-jibti bi ba'd afradihi. Na hii ni tafsir ya jibt kwa baadhi ya maana yake. Warannatu as-saut, aliposema rannatu ash-shaytan maana yake ni sauti ya shaytan. Wayadkhulu fihi kullu aswati al-malahi, na zaingia ndani yake kila sauti za upuzi. Wa adhafahu ila ash-shaytan li'annahu yad'u ilayhi, na ameegemeza sauti ile kwa shaytan kwa sababu yeye ndiye anayelingania watu katika sauti kama zile za upuzi. قال ولأبي داود والنسائي وابن حبان في صحيحه المسند منه، أي أن هؤلاء رووا الحديث واقتصروا على المرفوع منه ولم يذكروا تفسير عوف. أو نوفيون لوتاج أبو داود والنسائي ابن حبان wameipokea hii hadithi, lakini wakasimamia kwa ile hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Mtume sallam, hawakutaja hizi tafsir za Auf na Al-Hasan al-Basri. Munasabatu al-hadithi lilbab, munasaba wa hii hadithi kutajwa katika mlango huu, bayanu أن العيافة والطرق والطيرة من الجبت الذي هو السحر المنافي للتوحيد. Kubainisha kuwa al-iyafa wa huwa zajru at-tayr, kugutusha yule ndege, watarqa, kuchora ile mistari kwa wale wapiga ramli wakadai ilmu al-ghaib, wat-tiyara, na kuitakidi ukorofi, nuksi. Na ili jambo pia laenea katika ndimi za watu wengi. Na yule akija basi nuksi, yule akija hapa nuksi yule. Hiyo ndiyo tiyara. Kama vile wale waitakidi kuwa ndege fulani ni nuksi. Basi yote haya min aljibti alladhi huwa as-sihru almunafi litawhid, ni katika jibt, yani yaingia katika maana ya sihr inayokwenda kinyume na tauhid. Ma yustafadu min alhadith, faida zinazopatikana katika hadithi hii. Awalan, tahrimu iddi'ai ilmi alghaibi li'annahu yunafi at-tauhid, uharamu wa kudai ujuzi wa ilmu ya ghaib, mambo yaliyofichikamana, na kuwa anayedai jambo hilo afanya kitendo ambacho ni kinyume na tauhid, kwa sababu ni muongo. Hakuna anayejua ghaib isipokuwa Allah azza wa jalla. ثانيا تحريم الطيرة لأنها تنافي التوحيد وكماله أو كماله. وحرام والطيرة kuitakidi nuksi ama ukorofi katika mambo fulani, na kuwa imma yaweza kukanusha tauhid au ukamilifu wake. Thalithan, tahrimu almalahi bianwa'iha, uharamu wa mambo ya upuuzi kwa aina zake mbalimbali. لأنها تنافي طاعة الله وكمال توحيده، kwa sababu upuuzi ni kinyume na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na ukamilifu wa tauhid, sababu ni maasi anayeyafanya mambo ya upuuzi basi hushukisha imani yake.
Kadhalika ni kinyume na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na sifa aliyowapa Allah subhanahu wa ta'ala waumini ya kwanza, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, kawapa ya sala. Pili ikafuata walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun, kwa mambo ya kipuzipuzi ni wenye kuyapuuza wao pia na kuyawacha. Wa idha sami'u laghwa a'radu anhu, wanaposikia mambo ya kipuuzi basi na wao pia huyapuuza na kuyawacha. Rabi'an anna almalahiya bianwa'iha min alaghani walmazamiri wasairi alati allahwi min rannati ash-shaytan alladhi sha'nuhu kulluhu as-saddu an sabilillah. Mambo haya lahu ya upuzi kwa aina zake mbalimbali, aghani, nyimbo, mizumari na nyinginezo katika ala za nyimbo na mziki, ni katika sauti ya sheitan ambaye kazi yake kubwa ni kuwazuia watu kutokamana na njia ya Allah azza wa jalla. Na hili ni jambo ambalo Muislamu yoyote wa kawaida alifahamu. Hakuna Muislamu ambaye hafahamu kuwa nyimbo ni haramu, isipokuwa yule ambaye moyo wake umeingia katika ghafla mpaka ukafunikwa na ile ghafla akawa hajielewi. Hivi leo yaingia akilini kweli, nyi mkiambiwa mara nyingi kuwa hao watu wa bid'a si watu wazuri na ni duatun ala abwabi jahannam, ni walinganizi wanaolingania watu katika milango ya jahannam. Hivi mtu akae ahalalishe nyimbo, awaambie watu ni halali kusikiliza nyimbo, wala hakuna makosa yoyote kwa wewe kusikiliza nyimbo. Wakati yule unayemwambia akikuangalia hivi, nafsi yake yakataa. Hata nafsi yake pia tab'a Allah alimuumba ajua kuwa kile unachomwambia si sawa, kuwa dini imekubali. Na Sheikh Abul Fadhl hafidhahullah ameandika kitabu kile Uharamu wa ala za mziki, akamrudi yule sufi mudbir min almudbirin, hadha ad-dajjal min ad-dajajila. Alipomrudi janna junun as-sufiyya, miji sufi haswa ya Kenya ikashikwa na kama wazimu, mpaka wakafikia sasa kuzungumza kwa nguvu kuwa nyimbo ni halali. Kisha wakatoa wanawavyuoni ambao ni kama wao, siwezi kusema ni wanawavyuoni, wana harakati, manake si wanawavyuoni, wana harakati ambao watoka nchi ya Saudia. Sasa kila mtu anayetoka nchi ya Saudia kwao Wahabi, Salafi Wahabi ahalalisha nyimbo, kisha kiletwa pale Kalbani, du hizbi kubwa hilo kweli kweli, inaletwa sura yake pale. Salafi Wahabi ahalalisha nyimbo, kiletwa hivi Maghamisi Sufi. Salafi Wahabi sijui gani akiletwa hivi hizbi sijui hizbi gani. Hawamo wote katika sunna. Ama wamsingizie mwanachuoni wa sunna kama kwa mfano Sheikh Abdul Aziz Al-Sheikh. Na kila siku niliwahi kuwatajia hapa watuma maneno haya na wajua wao ni uongo, hayana mategemeo yoyote, na watu wamjua Sheikh Abdul Aziz Al-Sheikh hayyun yurzaq, is'aluhu ma hukmu al-ghina, muulizeni kisha mtuambie atawajibu nini. Lakini wakalazimisha kuwa nyimbo ni halali. Sasa usishangae wewe, ama waionaje picha ya yule mnayemuita shekhe wa kisufi apita na gari lake amewasha ndombolo, waonaje? Gari la piga kweli kweli, ile yatembea nani cheki hivi, waona jamaa mbeba kilemba kirefu kikubwa ama jilemba, likishaitwa jilemba sasa ndio jinga, Jiongo, kila kitu ile G ya wakubwa sasa. J J J J. Hadith wala haraj an aljiyat. Waonaje wewe sura kama hiyo? Ama jirani yako ustadhi au washataarabu hapo. Wewe uko jirani huko wasikia taarabu tuzapigwa za ustadhi. Waionaje picha hiyo? Hebu anzeni tuone. Na ni halali, ekeni msikitini mteze kama vile mlivyoteza maulidi ndani ya misikiti na kupiga ngoma. Kwa hiyo tusishangae leo tukaja kuona msikiti wa kisufi si halali. Kwani haifai kula msikitini? Kula si halali? Si watu hula msikitini Ramadhani wakatandika wakala, sio? Sasa fanyeni hivi, kama ni halali kweli mnavyodai, wekeni kwenye maspika ya misikiti ndombolo mcheze. Si halali gani yakatazwa msikitini? Hebu niambieni kuna kitu cha halali kisha mtu akaambia usifanye hapa hapa, usiguse hapa. Maadamu ni halali, hii challenge waichukue masufi, kwa sababu sasa hivi ndio waanza kukithiri kwa wingi nyimbo halali. Tutataja wanaoviona wanaosema kuwa nyimbo ni halali, hakuna aya wala hadithi inayosema ni haramu, lakini kile kitabu hakijibiwi, eh? Hatujaona kijibiwa. Wavivu wa jamaa, biriani waambie waje wale, pilau waje wale. Hebu jibuni hicho kitabu, muandike hivi kwa maandishi kwa nyimbo ni halali, muone kama mwaibiki. Kwa hivyo waende wakawashe katika misikiti yao rapu ama rege, manake mara nyingi wakiteza, nimeona clip ya mwaka huu ya Zefe wateza rege. Kwa hivyo hizo rege mnazoziteza barabarani kwenye Zefe, hebu wekeni msikitini Bob Marley aimba, kisha mkae mteze. Mimi niliwaambia kuna misikiti yachangia watu kuvuta bangi, nyi mkashtuka. Misikiti ya masufi mitaani yasababisha watu kuvuta bangi, kula unga, kufanya nini, waliyadhu billah. Hamjui hivyo, kwa sababu haifanyi kazi yake. Ikiwa mtu amwona imamu msikitini akitoka cheza dhumna, kuna usalama hapo? Imamu wa msikiti. Nakumbuka mimi mwezi wa Ramadhani twaswalishwa robo saa, kuna msikiti hapa Majengo, robo saa dakika 20 kuisha swala. Kisha yule yule aliyekuswalisha acheza karata yuoana mpaka asubuhi, watu wapiga vigelegele, wanaume ukichungulia hivi, yule aliyekuswalisha tarawih. Na usifikirie ukiamba swalisha tarawih amehifadhi Qur'an, a huwa tuanza alhaakumut takathur kushuka chini. Rakaa kwanza alhaakumut takathur, qul wallahu, kisha polepole qul wallahu, qul huwallahu, mpaka iishe. Ikishaisha tarawih imeisha haraka sana. Sasa jamani, hawa kwa nini wasichangie watu kuvuta bangi? Sasa mtu haathiriki pale ndani ya msikiti, haathiriki na ilmu la chochote. Wallahu almusta'an. Sasa wawaita msikize nyimbo, hanyikaeni tu mfuate tu, mwafuata tu jamaa. Kuna mambo weka katika mizani, asije mtu muuzaji hoteli azungumza dini. Weka kule kule kwenye hoteli, uze chipsi, uze karanga, uze ni vitu kama hivyo. Na dini waachie waliosoma dini wazungumze dini. Ama makanika wewe, enda zako kule utengeze magari we, kichwa kimejaa harufu ya petroli, ukija jioni wewe wazungumza dini, wala hukusoma chochote. Enzi hizo jamani zimeisha. Na wewe akili zako unazo, moyo wako wafanya kazi kama Muislamu, pima mambo, eka katika mizani. Mtu akikwambia jambo fulani halali, usione uzito kumwambia shekhe, naona hapo kidogo kama umpita mipaka, umepita mipaka. Hivi wewe watulingania sisi kurudi katika kucheza rege ama kucheza ndombolo ama kucheza rap, hivi wewe waona hivi unavyolingania ni sawa kweli? Jamani, hivi hatuna akili sisi kwani? Afala taqilun. Kwa hivyo ni sauti ya sheitani. Na hawa duati wa kisufi ni duatun ala abwabi jahannam, wale aliowataja Mtume sallam, man ajabahum qadhafuhu fiha, anayewajibu atawasukuma ndani ya moto, waliyadhu billah. Na adilla za uharamu Ziko nyingi sana katika Qur'an na katika Sunna na katika maneno ya ulama. Na ukirejelea hicho kitabu, kwa sababu sikwambii rejelea vitabu kwa lugha ya Kiarabu, ni vingi vimeandikwa, pengine labda viweza kukutatiza. Haya, unaandikiwa Kiswahili, chukua kitabu kasome, kisha uangalie ni kweli nyimbo halali kweli hivi naweza kuwa imamu alafu wakati huo huo ni mpigaji piano maarufu Kenya. Piano amwalike fulani kwenye harusi, huku kwa imba taarabu, huku wewe wapiga piano, imamu huyo, mvaa kofia na kanzu yako, umekaa wacheza piano. Ama mjuzi katika gita, imamu wa msikiti juzi katika gita, siku hiyo waambie leo maamuma na watumbuiza, weka maiki vizuri, kisha tititi tititi, piga piga gita bana, watu wakae wapumbazwe. Waonaje hiyo picha? Basi tumia akili yako ya kuzaliwa kama hujui kusoma. Akili yako kuzaliwa pia tumia. Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Min bab at-tanbih, sababu sasa hivi naona yaanza tena kutumwa message Wahabi Wahabi wahalalisha nyimbo. Hakuna haramu nyimbo. Nyimbo haramu. Usiende kuimba wala usiimbiwe wala usisikilize nyimbo, itakusababisha kuichukia Qur'an. Ibn Mas'ud yaqulu ithnani la yajtami'ani fi qalbin wahidin abada, vitu viwili haviwezi kukusanyika katika moyo wa mtu mmoja abadan. Hubbul Qur'an wa hubbul ghina, kupenda Qur'an na kupenda nyimbo, vitu viwili hivi haiwezekani. Ikiingia moja, ya pili itatoka. Ikiingia kupenda kusikiliza Qur'an na kusoma Qur'an, itaondoka upuzi wa sheitan na sauti ya sheitan na manyimbo. Mtu akiingia kwenye kusikiliza nyimbo na kutaka kusikiliza sana zile nyimbo, moja kwa moja Qur'an itaondoka katika moyo wake. Ni vitu viwili hivi haviwezi, sema Mas'ud, kuchanganyika katika moyo wa mtu mmoja. Na ndio hapa Al-Hasan al-Basri akaita rannatu shaitan, ni sauti ya shaitan. Wallahu a'lam. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.